KASACO TV, we make it happen.
Jambo, hii ni KASACO TV, raundi ya tatu, mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu. Ni dabi kubwa kweli kweli, mechi kati ya GH Bilombe dhidi ya DE Umoja, idha unaweza ukasema D1 Umoja, hatua ya robo fainali ya KASACO ya tatu. Mimi ni Lopa Pe Bashirongwe, baba mzazi Captain Eli Milagroso, ambaye nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Save. Dakika zote 120 za mchezo zimetamatika kwa matokeo ya 1-1. Goli la kwanza kabisa la timu ya D1 likifungwa na mchezaji Rodrigue Mr Energy, lakini pia goli la kusawazisha la timu ya GH Bilombe likifungwa na mchezaji Heritier Maurice. Na tayari dakika hizi ni mikwaju ya penalti sasa. Mchezaji wa timu ya GH Bilombe wa kwanza tayari ameenda kwa ajili ya kufungua akaunti ya magol baina ya timu zote hizi mbili. Sadi Baba, he Baba Wilonja, jezi nambari 21 mgongoni, tayari anashikilia mali ile na mashabiki wanasema kwamba Sadi Baba litetee taifa hilo brother. Ni penalti ya kwanza kabisa ya mchezo na anaenda Sadi Baba Wilonja, mchezaji wa kwanza kupiga penalti, lakini pia mchezaji wa kwanza upande wa timu ya GH Bilombe Sadi Baba ameruhusu tayari referee committee. Sadi Baba, Sadi ndani, anagusa upara tu, anasema ukubwa ni dhahabu, anasema ukubwa ni dhahabu. Bao moja, alikuwa anaenda upande vizuri, lakini unaweza ukajiuliza hakudaka kwa nini aliusukuma na fosi kidogo. Moja kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Anaenda mchezaji wa kwanza upande wa timu ya D1, lakini mchezaji wa pili kwenye namba ya upigaji penalty Lebon bin Lebon, mashine moja hatari sana, mashine ya kazi ile, jezi nambari 19 mgongoni, na moja kati ya wachezaji ambao mashabiki waga wanajitegemea sana kwa dhati. Golikipa Christophe anamwangalia vizuri Lebon bin Lebon, anamwangalia Lebon, Lebon weka kule, Kimo anashabikia tu na anacheka, anasema ni sebene tu, anasema ni sebene tu. Anaenda mchezaji Kabwe Raymond, anaenda Kabwe Raymond, anaenda sasa Kabwe Raymond, jezi nambari 9 mgongoni, mchezaji wa pili upande wa timu ya GH Bilombe, lakini mchezaji wa tatu kwenye namba ya upigaji penalty. Jumla ya wapigaji hapa Sevu Stadium, familia inakuangalia brother, this is your time, this is your time. Anaambiwa goalkeeper Achama Grigri Christopher rudi kule. Raymond Kabwe Kimo anagusa ndevu tu, anagusa ndevu na anamwambia golikipa, wewe ni mtoto, wewe ni mtoto, sema mimi nimemaliza tayari ya kwangu. Anaenda mchezaji wa pili upande wa timu ya D1, lakini pia mchezaji nambari 4 kwenye jumla ya upigaji penalty, jezi nambari 3 Valente, mashine ya kazi, anaenda moja kwa moja. Kuna kipi ambacho kimetokea kati ya refari na penalty ya 4? Kuna kikao cha ufundi Ni nafasi ambayo alikuwa anawakumbusha tu kwamba kuna kipengele ambacho wamekosea, kwamba amepewa kadi nyekundu tayari upande wa Jashe Bilombe na wanatakiwa kuwa nusu na hawa. Anamwambia kwamba wanatakiwa kuwa nusu hawa. Na baada ya Kabwe Raymond kuingiza penalty, sasa nafasi ya tatu ya pili sasa ni kwa Valente, weka kule Kimo, 2-2 sasa, anaenda Kilozo, anaenda Kilozo, mchezaji wa tatu, jezi nambari 15, mchezaji wa tatu kwenye upande wa timu ya Jashe Bilombe, lakini pia ni mchezaji wa tano kwenye namba ya jumla ya upigaji penalty. Subiri tuone atafanya nini Kilozo. Alimfanyia Elize Sango sub. Angalia vizuri golikipa Venus. Kilozo! Anao golikipa Venus. Anashindwa penalty. Kilozo penalty ya tatu upande wa timu ya Jashe Bilombe. Shindwa penalty Kilozo. Golikipa Venus analia. Analia na anasema majukumu yangu haya. Niliwahi kusema siku moja hapa hapa, nikasema atakuwa ni mrisi mzuri zaidi huyu wa golikipa Jamba Emmanuel, mikono ya dhahabu. Penalty ya tatu wameshindwa Jashe Bilombe na penalty ya tano jumla ya upigaji penalty, na mchezaji wa tatu sasa upande wa timu ya D1 Umoja ameenda tayari Mr Energy, mashine moja ya kazi hivi, na mfungaji wa bao la kwanza kwenye huu mchezo. Mchezaji wa akifunga itakuwa ni sasa, itakuwa ni 3-2. Akishindwa atakuwa wote wameshindwa penalty ya tatu. Mr Energy, jezi nambari 10 mgongoni, captain wa timu ya D1. Hey, baba mzazi anarudi nyuma hivi. Christopher anamwangalia, anamtishia Mr Energy. Anatisha, anaweka goli kule. Wrong way. Wrong way brother. Matokeo ni 3-2 sasa. Na anaenda mpigaji penalty maarufu, captain wa timu ya Jashe Bilombe, mchezaji wa nne kupiga penalty upande wa timu ya Jashe Bilombe, lakini ni mchezaji wa saba kwenye jumla ya namba upigaji penalty uwanjani. Jean Kaula, mwami wa Tendere, baba mzazi, baba, baba, jezi nambari 8, mchezaji wa kulipwa huyu, moja kati ya wachezaji wa dhahabu, wachezaji ambao kizazi chao kikipita kizazi kingine kama hichi kinatoka wapi? Jean Kaula anamwangalia vizuri golikipa, anacheza kule Jean Kimo. Hey! Walokuwa wanapiga kelele sasa yamekwisha. 3-3 sasa.
Wakati wakiwa na advantage D1, mchezaji wa nne tayari ameenda upande wa timu ya D1 na mchezaji mwenye jumla ya nambari 8 upigaji penalty kwenye huu uwanja. Najua mchezaji wa tano atakuwa ni Jomali Ilembo, mchezaji ambaye anakuwa na umaarufu mkubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaaminika zaidi. Akifunga Morrison, inawezekana advantage zaidi Morrison. Angalia vizuri golikipa Christophe. Golikipa Christophe. Morrison! Anashindwa penalty Morrison. Anashindwa penalty Morrison. Golikipa Christophe kaicheza ile. 3-3 sasa. 3-3 sasa. Jezi nambari 14, mchezaji wa tano upande wa timu ya Jashe Bilombe anaenda ni mchezaji Super Gabriel, Super Gabriel, Super Maestro Fisto, jezi nambari 14 mgongoni. Magolikipa wote wakiwa tayari wamefanya la maana. Mashabiki wanamwangalia vizuri zaidi mchezaji Fiston Super Gabriel, na anaweka chini pale. Ni moja kati ya kizazi ambacho ni hatari sana. Anarudi tambo 6 za kiume Fiston. Anacheza Fiston Kimo, na anasema mimi ni kama Cristiano Ronaldo. Kabwe Raymond anawapandisha mashabiki wa timu ya Jashe Bilombe. Raymond Kabwe, Raymond Kabwe anawapandisha mashabiki na timu ya Jashe Bilombe. Jumla mashabiki wanainuliwa hivi. Anaenda mchezaji sasa watano upande wa timu ya D1 na tayari watano amefunga upande wa timu ya Jashe Bilombe. Anaenda mchezaji Jomali Ilembo, jezi nambari 15, akishindwa nusu fainali moja kwa moja na Jomali, moja kati ya mafundi hatari sana, anaweka kubaya na aggregate inasoma 4-4 sasa. 4-4 sasa. Wachezaji tunaendelea, wachezaji tunaendelea. Kikao cha taaluma, nani ataenda kupiga penalty? Nani ataenda kupiga penalty? Anaenda Heritier, anapewa penalty na Jean Kaula Mwami wa Tendere, anasema nimekupa urithi wa mikoba. Heritier Maurice, jezi nambari 11 mgongoni, jezi nambari 11 mgongoni, anaenda na bembeleza hivi. Mchezaji wa sita upande wa timu ya Jashe Bilombe na mchezaji wa 11 kwenye namba ya jumla ya upigaji penalty. Heritier Maurice, mfungaji wa bao la kusawazisha, anamwangalia golikipa Venus. Heritier anaenda kama end. Heritier cheza vizuri zaidi, anashabikia wrong way, mali na kubali ile. Mashabiki wengi wako wana matumaini kama Heritier Maurice anaweza akapiga penalty. Sasa upande wa timu ya D1 anaenda kupiga penalty. Nani sasa? Nani anaenda kupiga penalty? Anaenda Ishauka, jezi nambari 20, lakini ni baada ya kikao kikubwa sasa. Na golikipa Christophe anazigusa nyavu za timu ya Save.
Anamwangalia vizuri Shauka, lakini ni moja kati ya mafundi huyu, anaweza aka levo mzani ukasoma sawa sawa. Nani kumkuta Alliance kwenye hatua ya nusu final? Nani kumkuta Alliance kwenye hatua ya nusu final kati ya wanaume wawili Majogo dhidi ya wazee wa Umoja? Shauka anaupanga mpira lakini kama anabembeleza hivi. Anamwangalia vizuri Christophe Shauka. Shauka! Kimo! Hey! Aliulevo mzani hivi na akaucheza juu kidogo tu. Wakati golikipa Christophe, boli lilikuwa linaenda kule kule. Vikao vya taaluma, Paulo Sadiki Nasri. Paulo Sadiki Nasri anaenda sasa, mchezaji wa 13, lakini mchezaji wa 7 upande wa timu ya Jashe Bilombe.
Hajamaliza. Wale kumi baba.
Anaenda sasa Paulo Sadiki Nasri, anapanga mpira ule Sadiki anarudi nyuma, anaenda Paulo Sadiki akibembeleza Nasri. Nasri cheza vizuri zaidi, anasema mimi natumia akili, upara nao ni dhahabu brother, upara nao unachangia akili kuwa nyingi. Nani kupiga penalty upande wa timu ya D1? Nani? Nani kupiga penalty? Nani kupiga penalty? Anamwambia Levier, mashine ya kazi, unaupiga mwingi brother. Nenda sasa. Nenda sasa Levier. Enda mchezaji Msenwa Levier, washabiki wanazoea kumuita Mlebwa, jezi nambari 22. Mashabiki wa timu ya D1 hawana imani tena na wachezaji waliobaki kwa ajili ya kupiga penalti. Ni mchezaji wa 7 na mchezaji wa 14 kwenye namba ya upigaji penalti. Levier anagusa kichwa, anaenda, anacheza Levier! Hey! Fundi ni fundi brother. Fundi ni fundi, mashine ya kazi. Anamhamisha vizuri na anasema nimeona ile. Hey, hey. Anaenda fundi wa kabumbu Giba, mchezaji wa 8 kwenye namba ya upigaji penalty, lakini ni mchezaji wa 15 kwenye namba ya jumla ya upigaji penalty. Anaenda mchezaji fundi Giba, mashine moja ya kazi hivi, kijana ambaye aliupiga mwingi zaidi. Giba fundi wa kabumbu kutoka timu za Asku, jezi nambari 13. Mangalia vizuri Venas. Giba anacheza ndivyo sivyo, anacheza nje, anacheza nje, anautoa nje. Nani sasa? Nani kukata ticket? Nani kukata ticket? Nani kukata ticket? Nani kukata ticket? Wanashindwa penalty ya 16, penalty ya 15 kumradhi, aloenda kupiga mchezaji Giba wa timu ya Otra baada ya kucheza nje.
Mchezaji Giba kashindwa penalty, wala hata hashangai akifunga penalty sasa fundi Belva, na moja kwa moja D1 watakuwa wanapata tiketi ya kucheza hatua ya nusu final dhidi ya timu ya Alliance. Itakuwa ni Ijumatatu hii kasoro siku moja tu ya kesho. Belva fundi wa kabumbu, familia inakutegemea braza.
KASACO TV.